Bimaana kuna kuulizwa, ndugu zangu na watoto wangu na wazee wenzangu. Hii dunia hujakuja bure hapa, haukuumbwa uje uzae kisha ufe tu, la. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ayahsabu al-insanu an yutraka suda, yani huyu mwanadamu anadhania kwamba yeye ameumbwa bure tu bila chochote. Lazima kuna kuulizwa na Allah. Na katika zile asila ambazo tutaulizwa na Allah, Ar-Rasul sallam ametudokozea, ametutanabahisha, akatuambia katika ahadithi nyingi sana. Nitaishi na hadithi moja kwa sababu wenzangu wote hawa wameshamaliza, mimi nimekuja na lile tofali moja lililobaki. Wao wameshajenga, mimi nimebaki na tofali ndio ndogo kabisa katika wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni sahihi anatueleza siku ya Kiyama, siku hii ambayo Allah anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambaye mwanadamu hatosaidiwa na mali yake, uraisi wako, ugavana wako, usultani wako, ufukara wako vile vile na watoto wako hawatokusaidia, illa man ata Allah biqalbin salim. Alqulubu salim, moyo salim ni ule moyo utakuja mbele ya Mwenyezi Mungu, haukumshirikisha, haukufanya maasi min kabairi dhunub, moyo ambao ulikuwa unajua tilawatul Quran wa salamatu sadr, unawatakia Waislamu mazuri, unaishi na ndugu zako mahaba. Huo ndio moyo utakayeokoka na siku hiyo, siku ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tadnu shams ala ru'us alkhalaiq yawmaidhin qadru mil, siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hili jua atalishusha umbali wa maili moja. Watu wamesimama katika ardhi ya hisab, yawma tubaddalu al-ardh ghayra al-ardh was-samawat, hii ardhi itabadilika, itakuwa ni ardhu al-mahshar. Watu wamesimama juu ya hii ardhi. Tena Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yub'athu an-nasu yawma al-qiyama hufatan ura ghurlan. Siku ya Kiyama wewe na masuti yako na makanzu yako hakuna siku hiyo. Allah anawafufua uchi, hamna viatu, hamjatahiriwa wanaume. Walakad ji'tumuna furadan kama khalaqnakum awwala marra, mmemwijia Mwenyezi Mungu katika hali mliyoumbiwa nayo kwa mara ya kwanza, uchi, la shay. Mnasimama kuulizwa maswali. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusal an arba'a, hatosogeza mtu mguu wake kuelekea aljanna au kuelekea nar, wa iyadhu billah, kabla ya kuulizwa mambo manne. Na mambo manne haya ni munasab sana kwa sisi hapa pamoja na nyinyi vijana. Manake maudhui niliambiwa nizungumzie inahusiana sana na hii hadithi.